Nabii kabisa kabisa alikuwa anashughulika na dhuluma inayoendelea kwenye maisha ya kawaida. Nabii alikuwa anashughulika na dhuluma inayoendelea kwenye maisha ya kawaida. Narudia, akina baba mchungaji, akina baba askofu, akina baba nabii. Nabii hakushughulika na vitu vya ulimwengu wa roho. Nabii alishughulika na vitu vya ulimwengu wa kawaida ambavyo kwa macho na kwa ufahamu wa kawaida kila mwenye akili anakuwa anaona hapa inayoendelea ni dhuluma na haikutakiwa kuendelea. Nabii pale ndo alikuwa anapaza sauti yake, anainua sauti. Neno la Mungu ambao ni upanga wa roho ulikuwa unakata pale, unapiga pale. Ndo nabii. Nabii hakushughulika na dhuluma katika ulimwengu wa roho. Sio nabii huyo. Huyo sio nabii, nawaambia ni matapeli hawa, na mtaona misho yao. Ni matapeli. Nabii kabisa kabisa wa Mungu, nabii kabisa kabisa wa Mungu alishughulika na dhuluma. Sasa ya nikujulishe ewe mtu wa Mungu ya kwamba kwa sehemu kubwa neno linaloitwa ulimwengu wa roho ni neno ambalo wazungu wameliingiza kwenye Injili au kwenye maisha ya watu waliookoka ili kuwapumbaza wasishughulike na mambo ya ubinadamu wa kawaida. Au kwa lugha rahisi naweza nikakwambia kwamba Mungu anachukia dhuluma inayofanywa kwenye maisha ya kawaida. Na ukitaka kuwa nabii wa Mungu, hebu pinga dhuluma inayofanywa kwenye maisha ya kawaida. Hao wengine wote wanaokuwa kana kwamba wanakuonea huruma katika ulimwengu wa roho au wanakusaidia wewe wenyewe, hawashughuliki na mambo yanayoendelea kwenye maisha yako ya kawaida, wanashughulika na mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna nyota ulinyang'anywa, sijui kuna mambo hayaendi sawa kwenye ulimwengu wa roho. Hawa wote ni matapeli. Mungu tangu mwanzo alikuwa anaita manabii washughulike na dhuluma inayoendelea kwenye maisha ya kawaida. Hii propaganda inayosema usishughulike na mambo ya ulimwengu wa mwili, yaani unajua wewe tatizo lako ni kwamba unavyozungumzia sijui kodi za nchi, hayo ni mambo ya kimwili, unaenda mwilini, sio mwilini. Mungu alichukia dhuluma inayoendelea kwenye maisha ya kawaida. Wazungu wanaita day to day life, inaenda, yani dhuluma, uonezi unaoendelea kwenye maisha ya kila siku. Mungu alichukia, na Biblia hii inatuonyesha maeneo mbalimbali Mungu anachukia uonezi. Lakini leo hii ukihubiri ukaziambia mamlaka, acheni kufanya jambo hili, Bwana asema hivi, acheni dhuluma hii, acheni uonevu huu, utasikia mtu anakwambiaje? Anakwambia kwamba bwana, hapana, hiyo jambo unashughulika na mambo katika ulimwengu wa mwili. Sio ulimwengu wa mwili. We ni mweu uliyefanywa mweu na wazungu na hujui hata ulimwengu wa roho ni nini. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa akili kubwa itakayokusaidia kujua na kutambua hii ni dhuluma, haikutakiwa kwa hivi. Ndio ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho sio ulimwengu wa maluelue na kufumba macho halafu kusema nimeingia katika ulimwengu wa roho. My dear, ule ulimwengu wa roho ule utajikuta hautokei walikokuwa akina Elia au akina Yesu. Ndio maana wengi wenu hamjiulizi kwa nini Yesu utisho kama akina Elia. Akina Elia alikuwa akiingia mjini, mfalme anajua kuna jamaa ameingia. Kwa nini Yesu utisho? Hamjiulizi mara mbili mara tatu. Kumbe mmeshika matango pori ya wazungu waliowadanganya. Wenzenu manabii walikuwa wanashughulika na utu na ubinadamu, walikuwa wanashughulika na dhuluma ya kawaida tu. Yaani sijui niwasomee maandiko gani ndio muelewe. Nabii kabisa kabisa alikuwa anashughulika na dhuluma inayoendelea kwenye maisha ya kawaida. Nabii alikuwa anashughulika na dhuluma inayoendelea kwenye maisha ya kawaida. Narudia, akina baba mchungaji, akina baba askofu, akina baba nabii. Nabii hakushughulika na vitu vya ulimwengu wa roho. Nabii alishughulika na vitu vya ulimwengu wa kawaida ambavyo kwa macho na kwa ufahamu wa kawaida kila mwenye akili anakuwa anaona hapa inayoendelea ni dhuluma na haikutakiwa kuendelea. Nabii pale ndo alikuwa anapaza sauti yake, anainua sauti. Neno la Mungu ambao ni upanga wa roho ulikuwa unakata pale, unapiga pale.
Ndo nabii. Nabii hakushughulika na dhuluma katika ulimwengu wa roho, sio nabii huyo. Huyo sio nabii, nawaambia ni matapeli hawa, na mtaona misho yao ni matapeli. Nabii kabisa kabisa wa Mungu, nabii kabisa kabisa wa Mungu alishughulika na dhuluma. Sasa mimi nimewaambia mara kadhaa na nitarudia kwa sababu unajua maneno haya, najua mimi na baba yangu Mbarikiwa na wengine wengi tunakuwa tunayaongea katika wakati mgumu, kwa sababu tayari wazungu walishatanguliza elimu nyingi za maharibifu kwenye maisha yenu. Sasa tutakuwa tunarudia tena na tena kuyaongea maneno haya. Nabii wa kwanza kabisa kwenye Biblia hii kuonekana ameitwa ni Musa. Musa, sababu ya yeye kuitwa, kwanza aliwahi kuonekana akimuua Misri. Akimuua Misri kwa sababu yule Misri alikuwa anamuonea Mwebrania mwenzake. Unaweza kusema imeandikwa usiue. Maana ya hilo neno usiue ni nini? Simaanishi tu tunaua watu, lakini maana ya neno usiue ilikuwa ni usiue mtu mwenye utu au mwenye ubinadamu kama wewe. Ndio maana baadaye unakuta wana wa Israeli waliandikiwa sheria kwamba usiue, kwa sababu ukishakuwa mcha Mungu, ukishakuwa unatembea kwa njia za Mungu, hakuna haja tena ya kuua. Lakini mwisho yote wa Israeli hao tunaosoma kina Yoshua walikuwa wanaenda kuangamiza Amaleki, wanaenda kuangamiza Waamori, wanapiga Wafilisti. Kwa kuua, maana halisi ilikuwa ni usiue Muisraeli mwenzako. Simaanishi kwamba sasa wewe sasa hivi uanze kuchukua upanga labda uue watu wote ukasema hawa ni Wafilisti. No. Ila ninachomaanisha ni kwamba Musa alimuua Misri anayeonea, lakini Musa bado alihesabiwa haki, na Mungu baadaye alivyotaka kumtafuta mtu wa kuona kwamba naweza nikapita kwa nani ili nikawatoe wana wa Israeli utumwani, alipita kwa Musa. Sasa hebu jiulize maswali. Utumwa waliokuwa wanafanyishwa wana wa Israeli Misri, hivi una tofauti gani na utumwa tunaofanyishwa kwa mfano wa Tanzania hapa? Unafanya kazi kubwa, unalipa mshuru mkubwa, kuna mijitu inaitwa viongozi, inakula tu, inaupiga mwingi inavyotaka. Si ndo utumwa wa Misri huo? Musa alivyoona vile moyo wake uliumia. Moyo wake uliumia, alisema hapana. Yaani tuseme kama leo hii akaweko mtu ndani ya uongozi wa serikali akasema hapana, na hesabu kwamba kushutumiwa pamoja na Watanzania ni jambo la heri kuliko wingi wa vyeo, na kuwa radhi kukipoteza cheo ili niwatetee na niwaongelee, niwapazie sauti wa Tanzania wenzangu, kama wanavyojaribu baadhi ya kina Mpina na wengineo. Ndio Musa huyo, nabii wa kwanza kuitwa na Mungu. Alionekana amequalify kwa sababu ya moyo wake wa upendo na huruma, na huruma, na huruma. Uniambie manabii leo hii manabii mnaona mangapi? Kwa sababu mwisho yote hata watu mnaolea wanatenda dhambi kwa sababu ziko system, iko mifumo ya tozo, iko mifumo ya ushuru, iko mifumo ya uendeshaji wa mambo mbalimbali katika jamii ambayo kiujumla haibezi kwenye ubinadamu. Tukitoka hapo, tukitoka kwa Musa, tutoke kwa Musa, twende kwa Nabii Elia hapa. Unakuta Mfalme Ahabu amemuua Naboth Myezreeli, amenyang'anya shamba lake. Baada ya kunyang'anya shamba, Mungu anamtuma Elia. Hivi kwa mfano, manabii wote nyie mnamwiga nani kwenye Biblia? Mbona nyie mimi naona ni wahuni tu fulani, wahuni, kwa sababu nyie maneno mnayotabiri kwenye Biblia hii hayamo. Utabiri wa watu kulipa madeni yao kwenye Biblia hii haumo huo utabiri. Utabiri wa watu kukombolewa ardhi, ukombozi wa ardhi, hakuna ukombozi kama huo. Ukombozi pekee aliufanya Yesu Kristo Golgotha. Ukombozi wa ardhi, na komboa ardhi yako, ukombozi, sadaka madhabahu. Unabii mbona mimi naona ni uhuni na utapeli tu. Nabii wa kweli alipita eneo lenye dhuluma, pale pale alikuwa ananyosha mapito ya Bwana. Anasema, enyi nyumba ya Israeli sikieni, My dear, nabii, nabii, nabii. Hichi mnacho cha ulimwengu wa roho tumepigwa. Hakuna cha ulimwengu wa roho wala cha nini, ni wizi, ni utapeli mtupu. Kuna cha ulimwengu wa roho wala cha nini? Sikia hii. Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 17. Yaani Mungu anamtuma Eliya. Ujue Mungu mpaka anamtuma Eliya kwenda kwa mfalme, kwanza Mungu mwenyewe anachukia hiki kitu. Ndio wewe unajua. Wewe unafahamu Mungu anachukia hiki kitu. Na kwa lugha nyingine ni kwamba hili neno kwamba neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi, ni kwamba Eliya saikolojia yake ilibadilika. Alijifunza kujua Bwana anachukia. Hivi sijajua manabii, hivi manabii nyie manabii mnamuiga nani? Wahubiri mlio kwenye Biblia mnamuiga nani nyie? Mtakuwa mnaiga makuhani fulani matapeli ambao walikuwa kazi yao ni kutumia tu sadaka ovyo ovyo, mpaka watu wanaona kwa kweli sadaka hizi sasa ni kama zinatumika tu kukamua maisha yetu. Ndio wenyewe mnaowaiga. Haya, Wafalme wa Kwanza 21:17. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli, akae katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Ukamwambie mimi Bwana nasema, ukamwambie 19, ukisema Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Tuseme kweli, kwa tawala na vitu vinavyokuwa vinaendelea, hakuna watu wenye mamlaka serikalini wanaowatesa watu ili walinde vyeo. Mbona akina Saidi Hussein Masoro walisema kwamba nisingefanya hivyo, yani nisingeua mtoto ambarikiwa, ningeonekana sitoshi kwenye mamlaka. Je, baada ya kina Saidi Hussein Masoro kusema hivyo, nabii gani wa Bwana ametokea? Hii Tanzania hakuna nabii, sio tu Tanzania, huenda dunia hii yote katika hawa tunaojua manabii na wanazula zula mara mafuta ya upako mara nini, huenda ni furu matapeli. Tena sio huenda, kulingana na maandiko haya. Maandiko haya hayajui unabii wao, yanajua utapeli na ulaji na wizi wa pesa wanaoibia watu, lakini hayajui kama ni manabii hata kidogo. Hakuna nabii, hata wanaitwa wachungaji, si kuhani, mchungaji, hakuna cha mchungaji. Hujui, huelewi kazi ya mchungaji, huelewi kazi ya mtu wa Mungu ni nini. Kazi ya mtu wa Mungu ni taa. Kazi ya mtu wa Mungu ni kumulika uovu. Anapokuwepo yeye, wafalme wanaotenda maovu wanatetemeka kwa sauti yake, wanaogopa mbele ya sauti yake, wanajua ya kwamba uovu walioufanya una madhara na wataumia tu kwa sauti ya mtu wa Mungu ambaye ataongea kwa lugha na kwa tone ambayo watawala hao watasikia. Lakini sasa ukiongea kidogo tu utasikia wewe unaingilia jamhuri. Jamhuri. Eliya Mtishbi hapa alikuwa anataka kuingilia jamhuri. Jamhuri ndo mdudu gani huyo? Propaganda za kishetani za wazungu. Haya, umeua utamalaki, nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Nabothi, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Lakini hayo yaliyo mabaya machoni pa Bwana sio tu kwa sababu Ahabu sio alikuwa na mke Yezebeli anajipamba. Yaliyo mabaya la kwanza hapa lililomleta Eliya ni dhuluma, ni maonezi. Amemuua Naboth, amenyang'anya shamba, ni mauaji haya, ni nguvu kutumia mamlaka kimabavu. Leo hii kwenye nchi zetu hizi hakuna wafalme wanaotumia mamlaka kimabavu, hakuna marais wanaotumia mamlaka kimabavu, hakuna mawaziri wanaotumia mamlaka kimabavu. Nabii nani anainuka? Nabii unamkuta tu yuko tu anabweka bweka, anabweka bweka tu, anaongea tu kana kwamba ni chawa fulani, naye ni mtu wa kusifia tu. Nabii tuna nabii dunia, tuna nabii wapi? Lakini kama hiyo haitoshi, wakati Daudi Amezini na Uria. Daudi amezini na Uria. Baada ya Daudi kuzini na Uria, akawa amempeleka Uria mbele ya jeshi. Uria akawa amekufa. Lakini neno la Bwana likamjia Nathan nabii kwenda kumtabiria Daudi juu ya mabaya atakayompata kwa sababu ya upumbavu aliyofanya. Sasa unakuta kwamba neno la Bwana linamjia Nathan nabii. Nathan anavyoenda kwa Daudi, anaongea vitu vya wazi kabisa kwamba Daudi, umefanya upumbavu. Umefanya upumbavu. Umetamani mke wa mtu, umezini naye na umeua. Ni dhuluma ya kawaida. Jamani, tuseme kweli. Tuseme kweli jamani. Hakuna watu wenye mamlaka wanaopora wake za watu kweli. Hawapo. Hawapo. Turudi kwenye ukweli. Wenda watu tu wanazibwa vinywa. Sasa mimi naamini anayeonewa sio Mbarikiwa peke yake, wanaonewa ni wengi. Ila wengi ni mioga. Wengine ni wachungaji, ni manabii, mmejaa woga, au maisha yenu sio maisha ambayo unaweza ukasimama na ukawaambia kwamba mimi ni lungu la Bwana. Kwa sababu mna maisha fulani ya kujificha ficha kwa namna moja au nyingine, mnaogopa kuweka wazi yale yanayoendelea kwenye maisha yenu. Na falsafa sasa imetujenga tuwe waoga kuongea uhalisia na kufanya kana kwamba kila kitu kiko sawa. Katika Samueli wa pili 12 mstari wa 12, maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathan akaondoka kwenda nyumbani kwake. Sasa kama hiyo haitoshi, sijui tuwasomee maneno mangapi ndio muelewe. Kama hiyo haitoshi, basi utakuta kila mahali anapotajwa nabii. Hebu nikusomee kwa mfano maandiko haya matatu ambayo yako kwenye vitabu vya manabii. Unaita manabii wakubwa, major prophets: Isaya, Yeremia, Ezekiel. Sikia haya maandiko. Nianzie na Isaya. Nianzie na Isaya 57 mstari wa nianzie Isaya 57 mstari wa 19. Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani amani kwake yeye aliye mbali, na kwake yeye wanafanana na okay. Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani amani kwake yeye aliye mbali, na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. 20. Bali wabaya wanafanana na bahari. Wabaya, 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 sio wabaya wezi wa kuku tu, na wabaya wanaoiba mamilioni ya fedha za nchi, wanapelekea wengine huku waishi maisha magumu. Wabaya, wabaya, wabaya hawana gredi, wabaya hakuna cheo. Kipimo cha neno la Mungu hakina cheo cha mtu, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Nabii gani leo hii unasema hapana amani kwa wezi wa pesa ambao mnasomwa na CAG? Hapana amani, mna vitambi, mnatembelea V8, lakini hapana amani. Jambo moja mwe mnajua, familia zenu, watoto wenu, ukoo wenu, mtajenga magorofa, lakini hapana amani kwa wabaya, asema Bwana wa majeshi. Hapana amani kwa wezi wa rasilimali na fedha za nchi. Wewe una cheo chochote, wewe ni mbunge, wewe ni rais, wewe ni mkuu wa wilaya, alimadamu wewe ni mbaya, kuna fedha unapewa kwa ajili ya kuendesha miradi, unakula.
Hizo fedha wewe na familia yako, asema Bwana wa majeshi, hapana amani kwa wabaya. We jua hizo fedha, hicho kitambi kinachojaa kitapasuka tu. Hicho kitambi kinachojaa kitasababisha magonjwa ambayo mwisho wa yote utaumia na kulia na kujuta hata milele, asema Bwana wa majeshi. Ndivyo neno la Bwana lisemavyo, hapana amani kwa wabaya. Hapana amani, hapana amani, hapana amani. Hata ukijizima data kana kwamba usikii. Hapana amani kwa wabaya. Wana vitambi, wana vyeo ndio, wanatembelea V8 ndio, lakini hapana amani kwa wabaya, asema Bwana majeshi. Hapana amani. Wawe wana nyota, wawe wanapigiwa saluti na watu wote. Neno la mtu aliaye, toto wa mtu aliaye toka gerezani, anasema hapana amani kwa wabaya. Na magereza hatuyaogopi, hatuyaogopi kwa namna yoyote. Sasa huyu ni nabii Isaya 58 hapa anamwambia Mungu anasema kupitia kinywa cha Isaya, piga kelele usiache, waambie watu wangu kosa lao. Yaani haya maandiko yalikuwa yanasema hapana amani kwa wabaya. Isaya anaambiwa piga kelele, waambie watu hapana amani kwa wabaya. Waambie wenye vyeo wasijisahau, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waambie wasijisahau. Manabii wa sasa ni kusema tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mama. Mama kwa kweli anaupiga mwingi, yani ndio unabii huo. Haya, nitoke kwa huyo. Nikitoka kwa huyo naenda kwa Yeremia. Yeremia my dear alitumwa kwenda kupinga kila dhuluma, kila uonezi unaofanywa na yeyote. Ukisoma hii Yeremia 1 msali nianzie wangapi? Wa 8. Usiogope kwa sababu ya hao. Usiogope kwa sababu ya hao, na mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. 9. Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake akanigusa. Okay, 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Yeremia huyo. Lakini Yeremia ukimsoma vizuri, soma hizi Yeremia hizi, angalia unabii anaotoa Yeremia hapa. Sikia katika Yeremia 2 hapa mstari wa 34. Tena katika pindo za nguo zako imeonekana damu ya roho zao maskini wasio na hatia. Sikuiona penye mahali palipobomoka, lakini niliiona juu ya hawa wote. Lakini wewe unasemaje? Ulisema sina hatia mimi, bali bila shaka hasira yake imegeuka na kuniacha. Tazama, nitaingia hukumuni pamoja nawe, kwa sababu unasema sikutenda dhambi mimi. Ndivyo walivyo watawala hawa. Kuna damu zinapiga kelele katika pindo za nguo zao, katika pindo za vyeo zao. Ziko damu za maskini zisizo na hatia. Lakini wao wanasemaje? Sina dhambi yoyote, mimi sikuua, mimi sikuhusika kuua. Mnatuzingizia tu, mnachafua serikali, mnaizingizia jamhuri. Yeremia huyo anaongea. Twende hapa Yeremia 45 nikusomee. Nabii wa Mungu alikuwaje? Nabii wa Mungu alikuwa ni mtu wa kupingana na kila uovu. Hatuna nabii. Sio 45 hii ni ngapi? Kwa nione hapa. Yeremia. Kuna andiko hapa naitafuta. Lakini nabii wa Mungu kabisa kabisa alikuwa ni mtu wa kupingana na watu wa jamii zote. Yaani kila mtu aliyekuwa anatenda mabaya yeye alikuwa anampinga. Ile andiko hapa Yeremia anasema kwamba ole wangu, ole wangu kwa sababu nimekuwa ni mtu wa kuchukiwa au kupingana na watu wote. Yeremia alikuwa anasema hapa mahali fulani. Lakini unakuta manabii wa sasa ni watu wa kushirikiana na watu wote. Anyway, ya naweza nisilipate haraka haraka hapa, lakini pamoja na hayo niendelee kukuambia nabii. Nimekusomea hiyo Yeremia ni Yeremia 15. Yeremia 15 mstari wa 10.
Asema, ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta, umenizaa mtu wa kuongea, umenizaa mtu ambaye Mungu ameniambia ongea. Sasa sio Yeremia ndo ameambiwa, wewe mwenyewe mchumia tumbo ndo maana uongei. Lakini kama ungekuwa ni mtu wa kuongea, ungeongea. Zinaendelea dhuluma ngapi ndani ya Tanzania? Ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta na mtu wa kushindana na dunia yote, mtu wa kushindana na dunia yote, au mtu wa kushindana na waovu wote. Haya, kama hiyo haitoshi, twende kwa Ezekieli hapa. Ezekieli, Major Prophet Ezekiel anasemaje? Ezekieli 2:6, na wewe mwanadamu usiogope hao, wala usiogope maneno yao, japokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nzige. Usiogope, usiwaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Nawe utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Sasa unakuta Ezekieli anaagizwa kwenda kwenye nyumba ya kuasi kuambia maneno ya Bwana. Ukisoma huku mbele utakuta gombo liliandikwa maombolezo na vilio na ole. Gombo la Bwana alikuandikwa pongezi. Unajua, naona mwaka wa utajiri. Unajua, naona jambo kubwa sana linakwenda kufanyika kwenye maisha yako. Wewe nabii gani kwenye Biblia? Uniambie nabii gani? Nimekusomea Major Prophets. Hakuna nabii kwenye Biblia. Nabii mkuu, nabii mkuu, muhuni mkuu, mwizi mkuu, tapeli mkuu. Kwa cha nabii wala cha nini? Nabii mkuu we. Kwa kuwa kuna nabii mkuu hii Tanzania, tungekuwa tunaishi kwa dhuluma hivi. Tungekuwa tunaishi kwa uonevu hivi. Tungeona nabii mkuu wa ovu angefyata mkia. Ndio maana ya nabii. Mimi nimalize kuambia walokole, maisha mnaishi, mimi naonea huruma. Leo huenda kuna mtu ananisikiliza, ila mimi naonea huruma. Maisha mnaishi mtaenda kutokea kubaya. Wokovu hamtaendelea nao. Yesu haji leo wala kesho. Hubirini sana. Yesu haji leo wala kesho. Wokovu mnaendelea nao hamtoboi, kwa sababu kwa kadri siku zinavyoenda mnazidi kuwa ni watu wa kusema usiongelee maisha ya watu, hubiri Injili, hubiri tu maisha yako, muhubiri Yesu, usiingilie jamhuri. Mimi nawaambia yani mtanikumbuka. Mtanikumbuka. Nitaka niongee Kinyakyusa hapa kimenishinda. Angungumbuka, sijajua siwezi sana, lakini mimi niwaambie tu kwamba katika yote hayo najua kuna jitihada mbalimbali za mapepo na mashetani kuzuia hiki tunachokifanya, lakini jueni haitakuwa vyepesi hivyo, kwa kuwa tu radhi kupoteza chochote kwa utukufu wa Yesu Kristo na ufalme wake milele. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.